Wamejipambanua kama moja ya timu. Steve Barker, kocha mkuu wa Simba, na kandanda imeanza. Karibu sana Meja General Isamuyo, kambidishia Dennis Nkane, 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 Dennis amenyanyua juu huku anaukamata Tanja. Mpira mrefu ameupokea Anise Ura. Ura Anise anapita, alitafuta box. Anise Ura anapiga vipas. Chama Cletus. Chama anapiga na batiza. Anabadilisha mpira Anise Ura. Kibabage amepita, Kibabage. Kibabage ndani ya box. Abi Wajihi anasema ni penalty. Ni penalty. Nixon Clement Kibabage anatabasamu. Huyu ndiye yule usiyempenda kaja. Fullbacks ambao makuzi yake Watanzania wengi wameona. Alipita akataka kumzidi maarifa Nasri Kombo Mkumilwa. Hawa wote wamepita Mtibwa Sugar katika nyakati tofauti. Wanatikisa kichwa sasa hivi. Basi ni Swabri, CEO wa Mtibwa Sugar, amewalea vijana hawa. Itakuwaje? Mwalimu huwezi kupinga namna hiyo. Makali yake amehamishia katika ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC. Ukisikia hizo kelele ujue tayari mnyama ameshafanya yake. Wanashangilia kwa nguvu. Benchi la TRA United limepoa. Nasri Kombo Mkumilwa mbele yake ni Kibabage na Selemani Mwalimu Mwite Gomez ameinasisha, amemtesa kabisa Jean Noel Amonome. Mpira umejaa kambani, Simba wanashangilia, mashabiki wa Simba wanashangilia, lakini mwamba ni huyu hapa katika tukio hili. Anamshukuru Mungu kwamba hili limefanikiwa. Na mpira anaimina cross ndani, huko anaukamata golikipa mteleza na udhibiti tena. Tena Libasse Gueye alimpa shughuli Ami Mapaka kule pembeni kabla ya kuupiga mpira, lakini anaukamata Jean Noel Amonome. Mwingi ule, lakini sio kwa Chobwedo Ramadhan. Cross anaijaza ndani huku anakataa Rushine Derek Bwedo. Na hiki ndio kwanza kipindi cha kwanza. Jiulize, na dakika 45 nyingine za kipindi cha pili. Mwamuzi kapuliza kipenga, kandanda imeanza. Mambo yatakuwaje kwenye dakika zote 90? Simba dhidi ya TRA United. Na kwa mpira ule katika njia ya Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu amekataliwa, sliding tackling ameifanya John Lazarus na amefanikisha. Uliokuwa mpira katika njia ya Selemani Mwalimu alifanikiwa kudhibiti, lakini John Lazarus kama alikuwa anamhesabia hivi, kahesabu 1 2 3, akaamua kummaliza. Haya, wampoteza mpira ule. Kasali anaurejesha tena katika himaya yake. Timu ya wakubwa. Mamadu Tanja alikuwa anapasia ile, anamtafuta Neo Maema, ni kama lakini imetafsirika madhambi amefanyiwa Libasse Gueye, naye ana kasi na nguvu. Joseph Akandwa nao fullback ya zamani ya Mlandege ya Zanzibar ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Hapa alikuwa kwenye kazi kubwa ya kumzuia Libasse Gueye na akaenda kumfanyia madhambi. La free kick hili itakuwaje? Mejazwa ndani kule! Neo Maema anawaambia Simba, I'm so happy, I'm so happy. Wanatakata Simba, tasbihi imenyanyuliwa ikihesabiwa. Simba mnyama katika nyika yake. Ogopa sana mipira ya kutengwa inayojaa moja kwa moja, inakuwa mitamu, inakuwa mizuri.
Gift Maema all the way kutoka South Africa, kutoka bondeni kwa Madiba, amekwenda kuandika bao kali kabisa, bao la pili kwa Simba, na akaenda kudance engo ya kwanza. Ahmed Ali, meneja wa mawasiliano klabu ya Simba. Ami Mapaka, Mapaka Ami anakataliwa, amemalizwa na Rushine Derek. Miongoni mwa vitu ambavyo anaviweza anavifanya. Tazama, alikwenda kucheza mpira ukaondoka katika himaya ya mpinzani. Ami Mapaka anaondoka nao, Anese Ura akabadilisha katika nafasi, Kibabage anakataliwa. Jean-Noel Amonome, Joseph. Haya, hatari langoni. Elie Mpanzu Kibisawala katika nafasi, Chama, Chama! Jean-Noel Amonome amekataa, amekataa jaribio. Elie Mpanzu alimsetia, lakini Jean-Noel Amonome, tazama kwa gula kushoto, akapiga Amonome, sema hapana. Chama niacha pasi ile ndani ya box, nacho katika nafasi, Kibabage unaobatiza unakwenda nje. Aliutoa nje Nasri Kombo. Pia Mpanzu, Elie Mpanzu alitafuta box, Elie Mpanzu anakataliwa, mpira umeondoshwa. Kona, kona fupi, Mpanzu, Elie ameunyanyua ndani huko, anachezwa kwa kichwa. Kiungo wa ulinzi wa Simba anainyanyua Simba. Jean-Noel Amonome anaruhusu tena chuma ya tatu. Tazama hii ilijazwa ndani, Yusuf Kagoma akauchalaza tu mpira kwa kichwa. Mara hii goli limepata asisti, mpira kwa kichwa Jean-Noel Amonome, ni kama alikuwa na popcorn anaangalia tu, angefata nini kule? Engo ya mbali kule ni mbali, ameshindwa kuufuata mpira. Jia Enoch Jia anambidishia Kasimu Goya, Kasimu ndani ya box atakupiga kwa, anakataliwa. Morris Abraham kapitisha pasi ile, Anise Ura, Ura Anise cross alicheza ndani kule, unakwenda nje. Elie Mpanzu, tazama Anise Ura kwa gula kulia aliujaza ndani, Elie Mpanzu akaukuta. Enoch Jia amefanyiwa foul, kadi ya njano anaonyeshwa Morris Abraham. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akijaribu kupita Enoch Jia Morris Abraham, lakini imetosha kwa mnyama kupata points zote tatu. Amekwenda kuvua ile t-shirt yake, amekwenda kuvua ile t-shirt yake, amepewa kapu la ubaya ubwela.